Si maombi yetu ni mambo haya tu tatu.
Matatu.
Moja, unaposhiriki uchaguzi unatumia haki yako ya kidemokrasia kuunda serikali unayotaka ikuongoze. Na hili jambo la msingi sana, kwamba unaposhiriki uchaguzi unatumia haki yako ya msingi na ya kidemokrasia kuunda serikali unayotaka. Na ili uweze kuwa na hiyo haki ya msingi ya kuchagua au kuchaguliwa ni kujiandikisha. Kwa naomba tuendelee kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi katika siku chache zilizobaki, tuweze kujiandikisha ili tuweze kupata haki yetu ya msingi ya kuchagua kiongozi tunayemtaka. Jambo la pili, maendeleo yanaanzia katika ngazi ya kijiji na mtaa. Maji lazima yaje kwa wananchi. Ndio maana jana tumeanza mradi unaitwa mtaa kwa mtaa. Katika kata 25 za jiji la Arusha tumezindua mradi wa mitaa 154. Na jana tulikuwa kata ya Tereti kule Bondeni, mtaa wa Bondeni, wananchi wameshaanza kuunganishwa nini? Maji.
Mama Samia oye!
Mkoa wetu huu tuna maji yale yanayopatikana katika mradi mkubwa wa takriban bilioni 520. Tumepata maji kutoka kwenye lita milioni 40 zimekwenda milioni 200 takriban na 22. Mahitaji yanayotumika sasa hivi kwa namna walivyounganisha ni zaidi ya asilimia 95, lakini mahitaji ni milioni 139. Kwa hiyo tuna maji ya ziada takriban milioni 111 lita za ujazo. Kazi
Makonda safi!
iliyopo ni ya mama yetu.
Makonda safi! Makonda oye! Karibu baba.
Kazi iliyopo kubwa sasa hivi inayofanyika ni mbili. Moja, Mheshimiwa Rais ametupa fedha. La kwanza, kazi iliyopo ni kuhakikisha tumepata fedha za kuunganisha wananchi wapate maji. Ile ahadi ya Chama cha Mapinduzi ya kumtoa mama ndoo kichwani iweze kufanya nini? Kutimia. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, na ndio maana umeanza mradi wa mtaa kwa kuhakikisha kwamba hakuna mtaa unaobaki bila nini? Bila maji. Lakini la pili, tuna maji ya kupeleka kutoka pale Sanya pale kwenda mpaka Namanga, ni urefu karibia takriban kilo 71, na hela wameshapata bilioni 14. Ina watu mpaka Wanamanga wapate nini? Kwa Monduli kutoka na maji, Monduli kutoka na maji, Namanga kutoka na maji, karibia kwenye mkoa mzima, kwa sababu hayo ndio malengo ya Daktari Samia. Lakini sasa maji yanakuja mtaani. Huko mtaani huku kuna wezi wa mita. Maana tukichagua viongozi wazuri watatusaidia kulinda mita zetu. Huku mtaani kuna vibaka wanapola pochi za kina mama. Huku mtaani kuna madawa ya kulevya. Huku mtaani kuna watoto wanalawitiwa. Yaani maana yake wezi na waharibifu hawaishi zaidi ya mtaani. Hata mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nina mtaa naoishi. Kwa hiyo kama tusiposhiriki kujiandikisha tupate viongozi wazuri, tutakwama. Alafu sasa mwisho wa siku tutapoteza uhalali wa kunyoosha mkono na kulalamika. Yaani kwa mfano wewe kujiandikisha hujajiandikisha, umepoteza sifa ya kupiga kura. Alafu anapatikana kiongozi wa ovyo, unalaumu nini? Maana yake funga mdomo wako kwa miaka 5. Kwa naomba tu kila mwenye nafasi ya kutuma message mahala, tuma ujumbe, waambie watu jamani, chonde chonde, tujiandikishe, tumebakiza muda mchache, tukapige nini?
Tarehe 27 mwezi wa
Na vyama vyote vya siasa, wewe ni wa Chadema, toka kajiandikishe. Uwe ni Kafu, kajiandikishe. Uwe ni NCCR Mageuzi, uwe ni ACT Wazalendo, uwe ni CCM, chama chochote kajiandikishe. Na baada ya kujiandikisha, si vile kila chama kitaleta mgombea, si ndio? Tutapima kwa hoja, na mwenye hoja nzuri afanye nini? Atachaguliwa. Lakini la mwisho ambalo la tatu ningeliomba tuhakikishe uchaguzi huu wa serikali za mitaa usitugawe sisi wana Arusha.